Nyie mnafanya makusudi kwa sababu hizi ni story story tu. Mi nimefika saa 3 hapa. Nyie mnafika sasa hivi saa ngapi? Saa 10.
Si tumetoka mbali,
Hata kama wewe unajua mnatoka mbali, kwa nini msingewahi mwanze safari mapema? Aya, mmefika hapa unasema mpaka watu wa makeup waje. Ina maana hata makeup hujafanya. Aya, watu wa makeup wanatoka wapi?
hawatoki mbali.
Wapigie sasa. Anacheka. Usinikonyeze we, kama una cha kuniambia niambie.
Sauti yako noma sana,
Umeshanikera hapa afu unaanza kunisifia sifia eti sauti yangu.
na macho yako no bala.
Acha bwana. Mkati. Yaani hawa watu wako wa makeup wasingeleta haka kamsosi, hata stori zisingeenda. Maana nina njaa.
Hali yangu kama yako,
Acha mimi nijipoze na utu tunani. We ni nini?
viazi mbatata ndo chips hizo, na vinyama nyama pilipili wash ndo tamu hivo.
So kwa pilipili mama. Kama anakula muhindi. Bana, kule jikoni tunaweza tukapika kakitu ka haraka haraka afu tukarudi kuendelea. Nani we Nandy, wewe tukienda kule jikoni mambo ya kupika pika si huko vizuri.
Kuhusu jikoni ila usijali,
Hebu tuende bwana. Hapa nataka tutoe kitu ka haraka haraka, yani hata kachai fulani.
chai kwa andazi wala sina shida.
Naona sukari imekata sasa. Wewe unaangalia nini hapo?
Nanda kibiriti ni washa moto, baba leta ukuni.
Kuni zipo nyingi tu pale nje. Choo kiko mlango ule pale. Kwa hiyo si ni nani kabisa, niziweke kabisa.
Koleza na kuni moto chochea,
Haina shida. Hapa natoa kaugali fulani hivi. Safi. Nani bora umerudi. Kwa hiyo nikisha koroga unga kinachofuata naweka nini?
kachumbari kwa kiwiko.
We, kachumbari kwenye tulia hapo nitoe kitu hapo tule ugali. Au unasemaje mama? Kwamba hutokula.
Hata maji misinywi, nimeshazoea chipsi, sitaki nguna baba.
Kwa nini? Basi aka kaugali acha mimi nikapige zangu chap chap. Ili tuendelee tuka nani. Sasa mbona umeuchukua ugali wenyewe?
Mwaga ugali niache,
Sasa unamwagaje Nandy? Sio kwenye ugali. We mwenyewe ulisema hauli ugali, lakini ulivyokimbia nao sasa. Ina maana ningekuwa sina mbio pale ingekuwa imekula kwangu. Lakini Nandy, hapa Bongo wasanii mmejigawa. Yaani kuna wasanii hawa ni wa media hii na wasanii fulani fulani wako media hii. Mfano wewe inaonekana upo sana Clouds. Sasa kitu ambacho natamani kujua, kwa mfano wewe sasa hivi ukaonekana upo labda karibu sana na media nyingine, nini kinaweza kikatokea huku kwa Clouds?
watakutupia mbali.
Na hiki kimeshawapata baadhi ya wasanii. Ila tuachane na hizi nani habari za media. Unajua Nandy, kuna baadhi ya wasanii wa kike, yani wao inaonekana hawakukubali. Yani wao ni wanakuongea, yani ni kuongelea wewe.
Waache waongee
Sometimes sisi kama mashabiki tunakuwa tunaona sio sawa. Kwa mfano Gigy Money kipindi kile na nani huku nani vichambo, huku madongo, huku ma interview.
mpaka natuma watu kina Jose Mbilinyi,
Hapo kwa kweli amezingua. Yaani sasa kama hadi anatuma watu waje kukuchamba,
ndo ujinga huo hapa umeyavaga.
wewe ulimjibuje? Kwa kweli hapo hajavagaa. Lakini Nandy, wewe ndo African Princess na kiukweli kwa sasa naweza nikasema wewe ndo malkia, yani wewe ndo top artist. Ya, wewe sijui mbona unacheka?
Wanipa raha sana we kaka,
Anakupa sifa za kweli. Japo kuna wasanii inaonekana wanataka kukung'oa kwenye kiti ulichokalia.
sibanduki ng'o.
Wewe Nandy wewe, wanaweza wakapiga manyanga hapo ulipo, kesho ukashuka.
Yani tushawaloga waloshika manyanga,
Basi umejipanga. Kwa hiyo hawa wasanii wanaojaribu jaribu kushindana shindana na wewe hawa
na watupa kwenye uchafu kama ganda la karanga. Oh yeah.
bwana bwana. Lakini sasa hivi yupo Zuchu. Naona watu kabisa wanajaribu kuwashindanisha, wengine wanasema kabisa kwamba Zuchu amekunani, amekushinda bwana.
Mimi naye ngoma draw,
Okay. Na sasa hivi naona yani ni mwendo wa ngoma, akiweka ngoma umeweka ngoma, akiachia ngoma yani humpi nafasi.
ni mwendo wa dosi,
Kwa hiyo unataka kuniambia utaratibu sasa hivi ni kwamba
atucheki na ndesi.
Nandy, moja kati ya vitu vinavyo trend kwa sasa ni kapo yenu wewe na Billnass. Lakini moja kati ya vitu ambavyo hatuelewi hivi huyu Billnass alikupataje?
Hata sielewi kanipata pata, kwani kanipataje?
Wewe mwenyewe uelewi alikupataje? Lakini hapo katikati nakumbuka kama mliwahi kukosana mpaka ukamwimbia Kivuruge. Hebu niambie ni nini kilikuvuruga?
Kwachu kwachu kushare na watu sitaki
Okay, ina maana alileta ule uhuni uhuni wa kuchanganya na mdada mwingine, yani mkawa mna share.
tena, na share hata bila kujua.
Hapo kweli alivuruga. Lakini we Nandy, mbona wapo watu wengi tu wenye pesa, unashindwa kuwa na mtu mmoja mwenye pesa, unabaki na huyu Kivuruge?
Nachotaka mapenzi kwa mwingine siwezi.
Sasa mapenzi bila pesa, we pata jamaa mmoja lenye pesa linakujengea majumba, magari.
Hata unipe kasino bila upendo kweli haitanifaa. Akili zangu mizimo na naelewa kile nachokifanya.
Dunia ya sasa hivi hatuangalii mambo ya upendo mama. Yaani pata kuna wale majamaa wale wana hela wanaopaki marenjirenji.
Wacha paki marenji, nimependa boda boda. Yeah.
Sasa utaishi hayo maisha ya shida mpaka lini?
Kama shida tumezoea sana baba.
Hivi we Nandy, pale Billnass alipo yule amekusaidia nini?
Amenipa mimi faida, kwenye penzi lake sijakwiba.
Faida gani anakupa nini?
Ananipa kile nachopenda yule.
Kipi? Kwa sababu yeye tunajua anakupenda, lakini wewe Nandy.
Hata na mimi nishatumbukia, sitaji kwingine.
Kwa hiyo mikakati yenu ni nini?
Kesho shela.
Na Billnass?
Japo wengi wanaumia wakituona ng'ari ng'ari, wanatamani furaha yetu, hawapendi kushuhudia tunavyozidi kwenda mbali, wanatamani furaha yetu.
Mimi mwenyewe tu sipendi na mtaachana tu.
Hivi we mwanaume una nini?
Na kinyongo sitaki uwe na Billnass, si uende pengine
Ya nini pengine
ukapate mapenzi na hela, wewe naye unakuwa kama kipofu sijui.
unanitukana mimi
Sio kwamba nakutukana, mimi mwenyewe naumia kwa sababu nakupenda na ninatamani kukumiliki.
na nitaondoka, utanimiliki vipi? Pesa una.
Sijasikia ulichosema.